Na sintofahamu ya idadi za watu ambazo baada ya kuleta tija kwenye utumishi wa umma zinazidi kutuvuruga. Kwa hiyo ndugu katibu tawala, pamoja na hilo, serikali imeleta mfumo mwingine unaoitwa PEPMIS. Mambo mazuri ya kwamba naona kama watu kama ninaposema hii mfumo kama vile sasa huyu bwana anakwenda wapi sasa? Nabidi nikwambieni kwa sababu isije ikawa hapa baadaye mkaja kumkamata huyu bwana mkubwa huyu. Bwana, wewe nisamee bwana, maana nakutumia sana kama mfano. Lakini univumilie kwa sababu umesema mwenyewe ndio bwana nini, bwana rasilimali watu. Msije kumuona wewe kama vile anakuminyeni sana. Lakini serikali yenu imeleta hilo kwa sababu tunataka tuone watu mnakuwa na tija gani. PEPMIS kwenda kupima utendaji wa wafanyakazi mmoja mmoja. Kwa maana ya kwamba tukija hapa sisi tunataka tuone wewe afisa maendeleo ya jamii umeifikiaje jamii. Zamani kulikuwa na mfumo unaitwa OPRAS. Sasa OPRAS tumeiondoa. Maana zamani OPRAS ilikuwa mnaitana hapa na mkurugenzi wenu, sio kama mkurugenzi mlikuwa mnafanya hilo, lakini univumilie nitakutumia kama mfano. Mnakutana hapa mnaanza. Mstari wa kwanza unasemaje? Jina lako ni nani? Haya, kila mtu ajaze jina lake. Ndio mlikuwa mnafanya. Mstari wa pili unasemaje? Hapa unasema idara gani? Kila mtu ajaze idara yake. Haya, performance yako sasa. Wewe kwa sababu ni mkuu wa idara jaza 9 ya 10. Wewe kwa sababu ni mkuu wa kitengo jaza 8 ya 10. Wewe nani? Mimi ni afisa tu. Afisa jaza 8 ya 10. Uongo, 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 uongo. Sasa PEPMIS inakuja kuiondoa OPRAS. Na PEPMIS itakapokuwa inafanya kazi, ndugu zangu, mzee, ukiingia tu kwenye mfumo tumekusoma. Usipoingia kwenye mfumo tumekusoma. Sasa hapo mzee hapo kwa lugha ya Kimakonde kule anasema chagua sasa, yani ukimeza ni chale, ukitema ni chale. Tunataka tuone mnapofanya kazi. Kwa sababu wakati mwingine kuna mambo mengine ni jambo tu, mtu amepewa kwa mfano afisa maendeleo ya jamii. Jamii yenyewe huendi kuikuta. Wewe umejifungia tu ofisini hapa, unakula kiyoyozi tu. Jamii inalalamika kweli kweli. Wewe si afisa, kama mfano ndugu yangu pale amesema bwana michezo. Tunataka tusikie afisa michezo umekwenda kuona vijana wanacheza. Vijana maana hiyo kuna ofisi nyingine kwa raha sana. Wewe mzee, yani ukikaa ofisini unataka mwenyewe. Kwa sababu ofisi yako wewe ofisi yako ni mtaani. Inabidi umwambie tu mkurugenzi, mkurugenzi nivumilie. Wakati mkurugenzi mwenyewe akitaka kufukuza tutamshangaa. Sasa wewe unamfukuzaje afisa michezo? Maana afisa michezo ofisi yake ni huko. Tunataka tuone watoto wanacheza mpira mashuleni. Tunataka tuone watoto wanacheza basketball. Watoto wanacheza gofu, watoto wanacheza volleyball. Ndio pale nasema safari bwana Kibaha pale tuna afisa michezo. Viwanja vya michezo vinajengwa. Wakati mwingine hawa watoto wa shule, walimu hapo mwalimu yupo hapo. Watoto wa shule wa jamani, sio tu maji wakamwagilie kwenye maua. Wamwagilie maji pia na viwanja vya michezo. Lakini ukikuta kule kila asubuhi wanafunzi wabeba maji wanamwagilia maua. Sawa, maua ndio mazingira yenyewe, hatutaki kwamba waharibu mazingira, lakini pia tuangalie vitu kama hivyo. Na afisa michezo, sema sema kidogo mzee. Usikae kimya. Ukikaa kimya walimu hao hawakusikii. Wale watu mazingira nao wanakuchunia. Matokeo kesho tunakuja na kucheza mpira katika simenti kama hii hapa hii. Hizi tiles za mkurugenzi hapa. Viwanja lazima viwe bora navyo. Kwa hiyo PEPMIS malengo yake ni kwamba nataka tuone wafanyakazi wa serikali wakiwa wanafanya kazi yenye tija. Kwa sababu mwisho wa siku, ndugu zangu, serikali inakulipa pesa kama mshahara. Serikali inakulipa mafao kwa ujira wako wa kazi uliyoifanya. Sasa kama hatufanyi hivyo, maanake ni kwamba tutakuwa mwisho wa siku tunalipa wafanyakazi hewa ambao sijui nisemaje, yaani mfanyakazi ni anafanya kazi lakini hewa. Sasa hii kitu haipo. Lakini pamoja na hilo pia sio tu kwamba kazi itabakia kwenu.
Lakini pia tutaasesi vitengo vyenu kwa performance yake kupitia mfumo wa PIPMIS, ambao mfumo huo pia utakwenda kuasesi mpaka wakurugenzi. Maana sio kwamba mkurugenzi yeye atakuwa amekaa pale juu anaangalia nyinyi ili awapokee. No, no, no. Kama nyinyi hamtotenda kazi vizuri, maana yake mkurugenzi naye hayuko vizuri. Sasa mjomba wangu Lindi mbali, na Mtwara huko mbali sana. Kwa hiyo lazima tuende kusimamiana tufanye kazi. Lakini nyinyi kama wafanyakazi wa serikali, serikali ndio kampuni yenu. Kama hamtosukumwa kuisaidia kampuni yenu kukua, mtasukumwa mfanye nini? Sasa ili kuondoka katika hayo, niwaombeni sana, nendeni tukafanye kazi iliyo nzuri, iliyo madhubuti, ambayo inaweza kuwa na tija katika nchi yetu. Ndugu katibu tawala, mkurugenzi na ndugu mkuu wetu wa wilaya, azma ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha utumishi wa umma na utawala bora ili kuweza kuleta tija katika maeneo yote haya. Na hili ambalo nalisema linajidhihirisha katika hotuba yake rasmi aliyotoa kwenye Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021 alipokuwa anahutubia bunge kwa mara ya kwanza kama rais wa nchi yetu. Alieleza na alisisitiza kuwa serikali anayoongoza itaendelea na jitihada ya kuimarisha maadili, nidhamu, uzalendo, uwajibikaji pamoja na kusimamia haki na stahiki za watumishi wa umma na watendaji mbalimbali serikalini ili kuongeza moyo wa kufanya kazi kwa bidii na uwajibikaji wa hiari kwa utumishi wa umma. Ndugu zangu mnaonisikiliza, katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kufanikiwa kupandisha madaraja zaidi ya watu 120,000 katika mwaka wa fedha uliopita, na zaidi ya shilingi bilioni 42.4 zimelipwa katika kupandisha madaraja huko. Na pamoja na hilo pia, wakati Mheshimiwa Rais anaingia mwaka 2020/21 zaidi ya bilioni 73 zaidi ya bilioni 491 zililipwa, ikiwa ni pandisho la 70% ya madaraja kwa wafanyakazi wetu. Mnaweza kukumbuka ndio katibu tawala, kwa takribani miaka 6 zoezi la upandishaji madaraja limesimama. Mheshimiwa Rais baada ya kuingia katika moja ya jambo kubwa ambalo amelifanya yeye ni kuona jinsi gani kwamba anawanyanyua watumishi wetu katika hali ya kiutendaji kwa kupandisha madaraja. Na katika kufanya hilo, kama nilivyoeleza, katika mwaka wa fedha wa mwaka 2021 ajira zaidi ya 91,841 zilitolewa katika maana ya kupandisha madaraja, na katika kupandisha huko bilioni 73.4 zililipwa. Lakini sio hilo tu, pia Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa fedha alipandisha ajira za ziada 198,815 ambayo malipo ya fedha taslimu zaidi ya shilingi milioni 491 zililipwa katika mwaka huu wa bajeti. Ndugu watumishi, lakini pamoja na hayo pia tumefanikiwa kurekebisha mishahara katika baadhi ya kada ambapo zaidi ya bilioni 24.7 zimelipwa katika kada mbalimbali kufuatia marekebisho ya kada, kufuatia marekebisho ya mishahara kwa wafanyakazi 94,798. Haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya katika miaka yake miwili ya utendaji wa kazi. Pamoja na hilo pia tunatambua kwamba kumekuwa na maombi mengi sana ya kubadilisha au kufanyia recategorization ya nafasi zetu za kazi. Katika mwaka wa fedha uliopita, ndugu katibu wa tawala mkoa, na furaha yangu kabisa kukuambia kwamba zaidi ya wafanyakazi 2795 ambao ni malipo yao ya mabadiliko hayo yamekwenda kwenye shilingi milioni 381 yamefanyika katika maeneo mbalimbali na kanda mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Pwani, lakini pia na Tanzania kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Rais ameendelea kulipa malimbikizo ya mishahara kwa wale ambao walikuwa na malalamiko katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha uliopita zaidi ya wafanyakazi 121,858 ambao ni sawa na shilingi bilioni 207.9 walilipiwa malimbikizo yao ya mishahara. Na Mheshimiwa Katibu Tawala na mkuu wetu wa wilaya, malipo yanaendelea kufanyika, na katika mwaka huu wa fedha pia zaidi ya bilioni 66 zimetengwa ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kumalizia yale makundi yaliokuwa yamebaki. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameendelea kurudisha 5% kwa wale ambao waliondolewa katika ajira kutokana na tatizo la vile ambavyo tulikuwa tunaita vyeti feki, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 97, zaidi ya shilingi bilioni 42.17 ambao ni sawa na asilimia 97.46 ya walikuwa wanadai malimbikizo hayo wamekwisha lipwa. Kwa hiyo nataka niseme katika nukta hii kwamba kuna mtu mmoja alizungumza, watumishi wote wa umma muendelee kufanya kazi kwa bidii na weledi na ubunifu ili tija ya kazi yenu iweze kuonekana kupitia huduma mbalimbali mnazotoa kwa wananchi na wateja wenu mahali pa kazi. La pili, muendelee kuzingatia maadili ya utendaji katika utumishi wa umma, kwani bila shaka watumishi wote mkiweka ahadi ya uadilifu na maadili mkayasimamia, huo ndio utakuwa msingi wa mageuzi kuelekea maendeleo endelevu. Pamoja na hilo, kuanza kubadilika kasumba za kusubiri kusimamiwa ndipo tufanye kazi. Na ndugu katibu tawala na ndugu mkuu wa wilaya, maeneo mengi sana tumekuwa tunaona hili jambo, watumishi wengi hawawezi kufanya kazi bila kusimamiwa. Sasa hili sio jambo jema sana. Wakati mwingine inapendeza mtu ukifanya kazi bila kusimamiwa au kushurutishwa, na ukifanya hivyo maanake ni kwamba ile product inayotoka katika kazi yako itakuwa ni nzuri, lakini pia itakusaidia kuweza kujua ubunifu wako na utendaji wako kazi katika maeneo yako. Hivyo naziagiza mamlaka za ajira na nidhamu kuendelea kusimamia haki na stahiki zote za watumishi na kuachana na kasumba ya utendaji wa mazoea, kwa kuwa sheria ya utumishi wa umma sura namba 298 ilishagatua madaraka kuhusu ajira, kuthibitishwa kazini, mafunzo, kupandishwa vyeo, nidhamu hadi hitimisho la kazi kwa utumishi wa umma ili kuendelea katika kazi nyinginezo baada ya kustaafu. Na jambo hili nataka nisisitize jambo moja, ndugu katibu tawala, lazima ofisi ya mkurugenzi, ofisi yako zisimamie vizuri jambo la ajira. Na hili ndio narudi pale katika jambo nililosema mwanzo. Haiwezekani kwamba jambo la mtu kupandishwa daraja mpaka maagizo yatoke wizarani kupelekea kwa wakurugenzi au maafisa wa rasilimali watu. Maafisa wa rasilimali watu lazima wawe na wivu wa kuwaona kwamba kwa nini wenzetu wengine wanapanda madaraja na mimi wafanyakazi ninawasimamia au watumishi ninawasimamia hawapandi madaraja. Kipekee niwaagize maafisa utumishi, maafisa tawala kuwa viongozi ni muhimu kwa kushauri, wao ni viungo muhimu kuweza kuzishauri mamlaka ya ajira, mamlaka ya nidhamu katika kuhakikisha haki na wajibu wa watumishi wa umma zinatolewa salama. Lazima nyinyi ambao mnasimamia utumishi wa umma au mnasimamia rasilimali watu, lazima nyinyi muwe watu wa kutoa haki pia. Maeneo mengine, labda nikwambie kitu moja. Mimi siku moja amenifuata mtu ofisini kwangu. Nimeambiwa na msaidizi wangu kwamba bwana, kuna mtu hapa nje ametokea, kulikuwa na halmashauri moja sijui Kigoma, sijui Mwanza, kwa sijui Shinyanga, anakuja. Nimwambia bwana, kuna mtu amekuja hapa, ni mwalimu, ana mambo yake ya kiutumishi, anataka kukuona. Sasa mimi nikasema kwanza walimu sio ofisini kwao pale, lakini huyu anataka kuniona, kuna nini? Kasema kwa sababu serikali ndio hii, serikali ndio moja, na mimi ni sehemu ya serikali, ngoja nimsikilize.
Kama liko jambo la kumshauri nitamshauri. Kama liko jambo la kuamua tutaamua, tuone tunafanyaje. Yule mfanyakazi kwanza, wakati mkuu ofisi ngumu hizi. Ameingia mlangoni pale, amepiga mweleka, anaanza kulia pale. Kasema leo kazi. Nikamwambia bwana, hebu ingia, funga mlango kwanza. Kaa, natoa tishu nampa pale afute machozi. Amenyamaza pale kama dakika mbili tatu, sasa naanza kuhojiana naye. Nini shida? Ananiambia bwana, mimi nina shida. Shida gani? Shida yangu mimi niliandika barua. Tena yule bwana alipokuja amejipanga vizuri. Niliandika barua hii hapa. Mimi naangalia barua huku naambia endelea tu kueleza. Anasema nikaomba nafasi ya kwenda kusoma. Afisa rasilimali watu huyo bwana HR, yeye tukaenda naye kwa mkurugenzi. Akamwambia mkurugenzi, huyu bwana anataka kwenda kusoma. Mkurugenzi akaminiti hapo juu aende. Na mimi nikiangalia kweli pale kuna pale sema mkurugenzi, kuna maneno nathibitisha nampa ruksa aende kusoma, taratibu nyingine zifuatwe. Mimi nikaondoka baada ya taratibu zote kwa nimezikamilisha. Nilivyoondoka, nilivyorudi mwezi wa 12, maana alikuwa anakwenda kufanya masters. Kwa hiyo aliporudi mwezi wa 12 kwenda kusalimia wenzake pale, akaambia bwana, hapa liko jambo, wewe hutaki kuja ofisini. Akasema mimi sitakuja ofisini kwa sababu mimi niko likizo, kwa hiyo nikuja kusalimieni tu. Bila kuelewa kumbe pale kuna kesi ya utoro. Nataka mnisikize vizuri. Yule bwana akaondoka. Amemaliza masters yake, amerudi. Kurudi anarudi ofisini sasa, anaripoti, anaambiwa, we bwana, hapo ofisini utakie kuja mpaka jambo lako litakapokamilika. Jambo gani? Bwana uliza sasa. Anaambia jambo lako wewe ni kwamba kuna kesi hapa, umetoroka kazini. Nimetoka kazini vipi? Anasema bwana, hapa wewe umetoka kazini kwa sababu wewe ulipokwenda chuoni huku nyuma watu wana taarifa, kwa hiyo umekuwa suspended. Yule bwana amefuatilia zaidi ya miaka 3. Yaani hakuna lolote linalofanyika. Yule bwana akaona mwisho wa siku ambia mimi nitakuja kuharibikiwa. Yule bwana alichokifanya akaanza kuomba. Kwanza wakati anafuatilia sasa ndio ile kamati ya maamuzi imemaliza. Maamuzi aliyomaliza ni kwamba yule bwana wanampeleka kule, unaitwaje kwa bwana mkubwa?
TSC. TSC.
TFC. TFC.
TSC.
TSC. TSC. Huyu bwana afukuzwe kazi. TSC nao wakamfukuza kazi yule bwana. Sasa akaja kunifuata mimi. Nikamwambia bwana, kwanza jambo hili kwanza hapo ulipokuja kwangu sio sehemu sahihi. Hapo wewe unatakiwa uende TAMISEMI. Akasema hapana mzee, mimi sikuja hapa kutaka kurudishwa kazini. Mimi nataka wanilipe mafao. Nikamwambia wanakulipaje mafao wakati umefukuzwa kazi? Kwa sababu mafao wanalipwa aliyestaafu, aliyemaliza muda wake wa kazi. Au kwa lugha nzuri maana yake yani ambaye amefika umri wa nini? Wa kustaafu. Wewe umefukuzwa kazi. Nikamwambia wewe sikiliza, mimi kwa barua zako ulivyonisimulia, kwanza umenishawishi kuamini kwamba wewe umefukuzwa kimakosa. Lakini ili uweze kupata hicho unachokitaka, wewe ni lazima tukurudishe kazini kwanza, alafu ndio tuweze kufanya. Lakini nikamwambia wewe usipate tabu, nipishe nifanye jambo la kitawala. Fika pale amepisha, nikampigia simu mkurugenzi wake akawa kutoka. Mkurugenzi akaniambia bwana usipate tabu, niko hapa na HR tuna mkutano. Nikamwambia sasa HR, mimi nageuka kuwa mwanasheria na wewe endelea kuwa HR ili mimi na wewe tukutane katikati tujadili jambo la huyu mtendaji. Naambie mzee, nikaanza kumuuliza maswali. Yule HR alichoniambia ni kwamba eti huyo bwana alipokuwa anatoka kazini kulikuwa na barua mbili za ruhusa zilizosainiwa. Nikamuuliza HR, anayesaini barua ni nani? Anayesaini barua mkurugenzi. Sasa mimi Ridhiwani nilileta maombi, hata kama ni maombi matano, Wewe HR ambaye ndio anakupitisha barua, unampelekaje mkurugenzi barua tano za kusaini za mtu mmoja? Sio vizuri. Kama jambo aliko sawa. Lakini pili, hata kama zingekuwa barua tano mmemruhusu, kwa nini nyinyi mmeamua kuchukua barua moja ambayo inatoa ruksa ya miezi miwili ndio mkaitumie kumfanyia kesi? Kwa nini msichukue barua ile ya miaka miwili ya kwenda kufanya masters ndio mwitumie kufanya kesi? Lakini nikamwambia ukitoa barua zote hizo, wewe umemruhusu mtu, unasema mtu amerudi miezi 6 baadaye kuja kutembeleni, mmemwambia asije, kuna jambo lake hapa. Yaani maana yake nyinyi ni kwamba mtafanya mmempa barua ili mwanze kumjadili. Sasa pointi yangu kubwa hivi, maafisa utumishi, hebu idara utumishi msimame. Wenzako kwa wengine simameni. Maafisa utumishi hao, kaeni. Lazima nikifungua mlango ule pale kwenda nje, lazima mbadilike. Lazima mbadilike. Yaani hilo neno lazima liwekeni rangi. Mimi kuhamisha maafisa utumishi sihitaji consultation ya mkurugenzi. Yaani mkurugenzi anaweza akaja kesho hapa anaulizia, hivi yule fulani yuko wapi? Anaambia bwana huyo yuko na mtumbo. Si ndio vizuri? Sitaki kusema maeneo mengine.